Audrey ama alivyosema hilo jina jingine.
Wengi walikuwa wanamfahamu kama Audrey Mbugua baada ya kugonga vichwa vya habari la hapo awali alikuwa akitambulika kama Andrew Mbugua.
Naam, Andrew Mbugua, lakini sasa amebadilisha jina, anaitwa Audrey Mbugua.
Hebu tuangazie hiyo taarifa alafu tutarudi baadaye.
Kote katika muda wa wiki 2 hivi. Ni mwanamke wa umri wa miaka 29, alivyovalia, anavyotembea, uso wake na nywele kichwani vinamtambulisha kuwa mwanamke. Lakini miaka 10 iliyopita alikuwa mume. Andrew Mbugua amejibadilisha jinsia yake kuwa mke, alikuwa mvulana tu wa kawaida. Hii leo tuliweza kumpata ana kwa ana kutueleza sababu zake kwa nini kuamua kubadili jinsia yake na hata kufika mahakamani kutaka serikali kumtambua kama Audrey Mbugua mwanamke na sio mwanamume kama alivyozaliwa.
You know, the feeling of you're trapped in a body that doesn't belong to you. Yeah. You're like, this is not me. This is somebody else. Yeah, it's hard for me to explain why that came to be, but it just happened. I had to accept it. There's no point of trying to say, no, let me try to fix my brain so that it will think the way it used to think. No, things happen and at times you don't understand why things happen. It just happen.
Japo ni wazo ambalo yeye amelikubali pamoja na jamii yake iliyomchukulia vyema, licha kuwa ni wazi hali yake na wengine walioamua kubadilika imechukuliwa sivyo, akiwa wa kwanza nchini kuzungumziwa kiasi hiki.
No, it's hard to speak about such kind of things. I remember the first time I plaited my hair. My parents were so furious, so furious. And then as in the environment wasn't conducive for talks. People want you to be this so that they'll be comfortable with you. They don't even understand the conflict that is there inside you. They just want you to be what they want you to be. And then I was like, I'm tired of this. People need to be told, you know what, some people might be different from you. And you don't have to harass people because they have changed their sex or they're changing their sex.
Anatueleza kuwa ni wengi nchini walio kama yeye waliojihisi kuwa katika jinsia isiyo yao na hata walioamua kujibadilisha maumbile aidha kwa homoni au upasuaji. Ni utaratibu mgumu anavyofahamu. Anasema japo yeye hajafanyiwa upasuaji, kuna madaktari wanaofanya upasuaji aina hiyo humu nchini na kuna utaratibu unaofuatwa kabla ya mtu kujibadilisha jinsia yake hadi ile anayopendelea.
There's a protocol you have to follow. It's not like, oh, you go, it's like the way you go to a shop and say, oh, help me with a pen. You're given a pen. No, it doesn't take, that's not the protocol. You need a diagnosis that you have gender identity disorders. Then you need to like take hormones, there's counseling. Then after a number of years, like 2 or so, you get the surgery. But it's not like a one-size-fits-all kind of a thing. The doctor has to configure your process to fit your specific needs.
Isitoshe, yuko katika kikundi cha wenzake katika hali kama yake, kutiana moyo na ushauri nasaha kwa kuwa pamoja kuondoa ule upweke wa kutengwa na jamii. Ndio wa kwanza kujitokeza na azma yake ni Wakenya kuwatambua kama wengine katika jamii kikatiba, kutobaguliwa ni lengo lake.
I think that's just a stereotype that I see in people saying, oh, it will take a whole lot of time for people to accept transgender people. And you're like, what did you use to measure that process? And you said it will be a long process. What did you use to come up with that statement that it will take long? That is just an assumption that these people are minorities and they deserve that. So for me, I would not like entertain that question that or statement that It will take time. Oh, the society has a long way to go.
Hivi majuzi kumekuweko na mijadala iwapo kukubali baadhi ya makundi yanayochipuza katika jamii. Wiki chache zimepita tangu maandamano ya Bustani ya Uhuru ambapo wasagaji na mashoga walijitokeza kutaka kuheshimika na haki zao kulindwa, lakini hawajapata kutambulika kama wanavyosema wangetaka, kwani pia nao walipata kuzomewa hadharani. Ni wanadamu kama wengine, lakini kukubalika imekuwa kizungumkuti, kwani ni wazo la kigeni kama wanavyosema baadhi.
Binadamu huyo hafai hata kuketi na watu, manake yeye aliumba mume, sasa yeye atakuwa mke. Ndio shida za ulimwengu huu hizi zote, watu wanaoana kwa shule, mambo kama haya.
Siwezi kaa nikasema kwamba najuta kuwa mwanamke na ningetaka kuwa mke, waona? Maanake kila kitu kinachotendeka katika maisha ya mwanadamu, hiyo ni huwa ni kwa neema ya Mungu, waona? Kwa hivyo vile alivyo, mi naona angeshukuru vile vile alivyo, alizaliwa mume na aka hivyo hivyo, na asitamani, asitake kujibadilisha kuwa mwanamke wala asijipake sijui nini hata awe mwanamke, haifai hiyo.
Mambo ya kubadili jinsia na hata kuwa uhusiano wa kimapenzi kwa watu wa jinsia moja yameonekana tu majuzi kwenye mitandao, hasa taarifa za nje ya bara Afrika. Agnes Penda, KTN Leo.